Bwana Yesu asifiwe. Mnaofuatilia mtandao huu wa This Way Ministry, nawakaribisha tena hewani kwa ajili ya kuendelea kujifundisha, na nawashukuru nyote mnaofuatilia mtandao huu wa This Way Ministry. Mungu azidi kuwabariki, azidi kuwabariki na yale ambayo mnayosikiliza ili tuweze kuandalika kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kwa sasa naomba tuweze kuanza na ombi, kwa maana Timotheo wa kwanza 2:1 nataka dua, sala na maombezi yaweze kufanyika. Tutaweza kunyenyekea tuweze kuomba kwa ajili ya kuendelea na fundisho asubuhi ya leo. Tunaomba. Baba yetu utupendaye sana, jina lako litukuzwe, lihimidiwe milele. Asante kwa asubuhi njema, asante kwa utulivu Mfalme, asante pia kwa wale ambao wanaofuatilia mtandao huu. Zidi kuwabariki, zidi kutuelimisha, zidi kutuandaa kwa ajili ya ufalme wako Mfalme. Neema yako izidi kututosa kila mmoja, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Watazamaji mnaofuatilia mtandao huu wa This Way Ministry, tutaweza kuingia sehemu ya tatu kuhusiana nani mtumwa mwaminifu, yaani tukiangalia watu wenye akili, kwa maana wanatakiwa tuweze kuwa watu wenye hekima, tusiwe watu wajinga. Watu wenye hekima ni wale ambao wanajua yale ambayo Mungu amekusudia tuweze kuyatenda. Na asubuhi ya leo tutaweza kuanza na kitabu kile cha Petro wa kwanza 4 mstari wa 7. Kitabu cha Petro wa kwanza 4 mstari wa 7. Petro wa kwanza 4 mstari wa 7 inasema, lakini mwisho wa mambo yote umekaribia, basi weni na akili mkese katika sala. Hapa tunaona tunatakiwa tuweze kuwa watu wenye akili, tukese katika sala. Na hivyo ndivyo tunatakiwa, Mungu anataka sisi tuweze kukaa katika sala na tukese tuweze kuwa na akili. Mwenye akili ni yule ambaye anakesha katika sala. Kukesha ni kufanya nini? Kukesha ni wakati ambapo unapojitunza usije ukaingia katika mambo ambayo ni kinyume cha mapenzi ya Mungu. Tena unaomba, yani sala, mkeshe katika sala. Wakati unapoomba, wakati unapoongea na Mungu, inakuwa virahisi sana kuweza, kama kuna mahali ambapo umeweza kukosea, utaweza kuomba msamaha. Mbona tunaambiwa tuweze kukesha na tuweze kuwa na akili na kukesha katika sala? Ni kwa sababu kitabu cha Waefeso 5 mstari wa 14, 15, 16, ni kwa sababu muda tulio nao ni muda mchache. Ningeomba tuweze kuingia katika kitabu hicho, kitabu cha Waefeso 5:14. Hivyo husema, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkikomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Kumbe yule aliye na hekima ama yule aliye na akili ni yule ambaye anajua yale yaliyo mapenzi ya Mungu. Ili uweze kuwa na akili ni kwamba uweze kumcha Mungu. Kumcha Mungu ni kufanya nini? Ni kujitenga na uovu wa kila namna.
Ni kujitenga na dhambi, ni kujitenga na mambo ambayo yako kinyume na neno la Mungu. Hiyo ndio kumcha Bwana, kwa maana kitabu cha Zaburi 111 verse 10, kumcha Bwana ndiyo chanzo cha maarifa. Na asubuhi ya leo tunapoendelea na fundisho, tuliweza kuona katika Ayubu 32:8, tuliweza kuona kuna roho inayokaa ndani ya mwanadamu na pumzi ya Mwenyezi Mungu huwapa akili. Huwapa akili. Mwanadamu hupewa akili na nani? Na Mungu. Kwa maana Mungu kama utaweza kumtegemea kama chanzo na kama msaada wako, yeye ako tayari kutuelimisha. Na ataweza kutuelimisha kupitia nini? Ataweza kutuelimisha kupitia neno lake. Kwa maana kitabu kile cha Yakobo, Yakobo ni 3 mstari wa 17. Kitabu cha Yakobo 3 mstari wa 17. Neno la Mungu linasema hivi: lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi, tena ni ya amani, ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema na matunda mema, haina fitina, haina unafiki. Kumbe tunatakiwa tuweze kuwa watu wenye hekima, tusije tukawa watu wajinga. Na tumeweza kuona hekima inayotoka juu kwanza ni safi, pili upole, tatu tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema na matunda mema, haina fitina, haina unafiki. Hiyo ndiyo hekima itokayo mbinguni. Ukiwa mwenye hekima, kuna vile ambavyo unaweza kuongeleshwa vibaya, kuna vile unaweza kustumiwa, lakini hayo usijali, unafaa kukimya, kwa maana silaha moja ni kunyamaza. Wakati ambapo unajua mambo ambayo yanayonenwa, ama wakati utakapogundua hapo ambapo umesimama hakuko sawa, kuna unafaa kunyamaza. Kunyamaza ni silaha. Itaweza kukuonyesha andiko katika kitabu cha Amosi 5 mstari wa 13. Amosi 5 mstari wa 13. Neno la Mungu linasema, kwa ajili ya hayo mwenye busara atanyamaza kimya wakati mbaya. Narudia tena, Amosi 5 mstari wa 13. Kwa ajili ya hayo mwenye busara atanyamaza kimya wakati kama huo, kwa kuwa ni wakati mbaya. Mungu aweze kutukuzwa kwa ajili ya neno lake. Tena tunaona watu wenye akili, mfano tunaona wana wa Isakari, tunaona watumishi wa Mungu kama tukiangalia katika Nehemia 10 aya ya 28, tunaona kuna watu ambao walikuwa na maarifa. Tena tukiangalia kitabu cha Kutoka 35:31, tunaona Mungu aliweza kuwapa watumishi wake roho wa hekima, akili na ufahamu. Yaani akaweza kuwapa hayo. Na ndivyo kwa maana hata sisi asubuhi ya leo kama tutaweza kumtegemea, tuweze kutegemea neno lake, hayo ataweza kututendea. Jambo lingine, mwenye hekima anaweza ona mwenzake ama rafiki ameweza kukosea na aweze kumrekebisha kwa njia ya hekima. Mfano, Kuna vile unaweza ona mtu ameweza kukosea katika pointi fulani na uweze kusahihisha ile mahali ambapo amekosea. Kama yeye atakuwa ni mtu mwenye hekima, ataweza kufahamu kuna mahali ambapo niliweza kukosea. Mfano, Yesu aliweza kutumia Simioni, aliweza kunena na Simioni akitumia mfano wa watu waliokopeshwa deni. Kitabu ni kile cha Luka 7 aya ya 40 kuendelea. Andiko linasema mwanafunzi, mstari wa 41, samahani, kitabu cha Luka 7:41 inasema, nitaanzia 40. Yesu akajibu akamwambia Simioni, nina neno nitakalo kuambia. Akasema, Mwalimu, nena. Akasema, mtu mmoja mkopeshaji alikuwa na wadeni wawili, mmoja amuia dinari 500 na wa pili 50. Nao walipokuwa hawana cha kulipa, aliwasamehe wote wawili. Katika hao wawili ni yupi atakayempendeza zaidi? Simioni akajibu akasema, nadhani ni yule ambaye alimsamehe nyingi. Akamwambia, umeamua haki. Akamgeukia yule mwanamke akamwambia, Simioni, wamuona mwanamke huyu? Niliingia nyumbani kwako, hukunipa maji kwa miguu yangu, bali huyu amenidondosa machozi miguuni yangu na kunipangusa kwa nywele za kichwa chake. Wewe hukunibusu, lakini huyu tangu nilipoingia hakuacha kunibusu sana miguuni yangu. Hukunipaka kichwa changu mafuta, bali huyu amenipaka miguu yangu marhamu. Kwa ajili ya hayo nakuambia, amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, kwa kuwa amependa sana. Lakini asamehewaye kidogo, huyo hupenda kidogo. Kisha alimwambia mwanamke, umesamehewa dhambi zako. Hapa kuna mfano Yesu aliweza kutumia, alitumia hekima na akaweza kusahihisha kile ambacho kilikuwa ndani ya Simioni, kile kilichokuwa ndani ya Simioni, na hata yeye aliweza kufahamu mahali ambapo ameweza kukosea na akajua dhambi zake. Yesu anazifahamu sawa sawa, na Mungu aweze kutukuzwa kwa ajili ya neno lake. Tutaweza kuomba ili tuweze kukamilishia asubuhi ya leo hapo sehemu ya tatu kuhusiana na watu wenye hekima. Na tena kabla niweze kukamilisha, ningeomba niweze kusoma kitabu cha Mathayo 11 aya ya 25. Kitabu cha Mathayo 11 aya ya 25. Basi Yesu akijua mawazo yao, samahani. Kitabu cha Mathayo 11:25. Wakati ule Yesu akajibu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo hayo uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Na yani mambo haya ni watu ambao haya mambo yaliyoko katika kitabu hiki kitakatifu ni mambo ambayo watu wenye hekima, watu wasomi, watu ambao wako na umaarufu hata duniani, lakini mambo haya yaliyoko ndani wengine hawana ufahamu.
Na Mungu aweze kutukuzwa kwa ajili ya neno lake, kwa sababu ya kukufahamisha hayo ambayo unayofahamu. Na sasa kile ambacho naomba kwako niweze kusubscribe, uweze kucomment na kulike. Mungu azidi kukubariki sana. Tuweze kuomba, tuweze kukamilishia kipindi ya asubuhi hapo. Baba yetu mpendwa, jina lako litukuzwe, lihimidiwe milele zote. Asanti kwa asubuhi ya leo yenye mibaraka ya utulivu, yenye anga nzuri ambayo umeweza kutukirimia Mfalme. Na kabidhi watazamaji wote watakaofuatilia mtandao huu, zidi kuwabariki, zidi kuwaongoza, zidi kuandaa kwa ajili ya ufalme ule ambao utakaokuja na utukufu mkuu. Zaidi ya yote maisha yetu gusa yaweze kubadilika hatua baada ya hatua, tukifanana na wewe Kristo, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.